Spotlight.
Okay, so we're right back in the building and I told you leo nitakuwa na mgeni humu ndani kama kawaida. Si unajua Monday ni kwa ajili ya wageni, Tuesday anaingia mtaani, Jumatano tunarudi na mgeni, Alhamis anaingia mtaani, then Ijumaa tunamaliza wiki kibabe na mgeni wa kibabe. So leo Monday ni Blue Monday, ila yeye kavaa green. Ila tumekubaliana kwamba sio Monday, sio Blue Monday tena, ni Money Monday, si ndio? Anyways, leo humu ndani niko na Amri the Business, ni moja kati ya jamaa ambaye amekuwa meneja wa wasanii wengi sana, akina Sabu Kweli marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, Spince Seseme, Steve R&B, wasanii wengi wengi, na hata sasa hivi pia ana wasanii ambao anawasimamia, lakini pia ndiye founder na CEO pia wa Mtaa kwa Mtaa, ile project ambayo ilikuwa ina include kupeleka kazi mtaani.
Base, yeah.
Tuna ngoma lazima isikilizwe, yani inaenda mtaani inawafikia wadau kwa urahisi zaidi. So leo tupo naye humu ndani na tutapiga naye stories nyingi sana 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 ambazo natamani kuzijua, maisha yake binafsi, career alianza lini, ilikuwaje Mtaa kwa Mtaa, uwepo wa digital platform vipi auathiri Mtaa kwa Mtaa. So tutaongea naye vitu vingi sana na interesting stories nyingi sana, so please don't go nowhere kwa sababu we are about to start. Ni aje?
Poa poa, mambo.
Karibu bwana.
Eh, bana, nashukuru sana. Asante. Nashukuru sana.
Ndugu yangu, sasa tuanzie wapi?
Yeah.
Lakini tuanzie hapa. Hivi kwa watu ambao hawamjui Amri the Business, ukipewa wewe sekunde 20 za kusema who is Amri the Business?
Yeah, ndio. Yeah. CEO Mtaa kwa Mtaa. Yeah.
Okay.
Amri the Business, Mtaa kwa Mtaa.
Okay, hiyo ndo moja kati ya identity ambayo inakubeba, si ndio?
Yeah.
Okay, basi sawa.
Sababu Mtaa kwa Mtaa imekuwa ni kubwa sana na hilo slogan ya Mtaa kwa Mtaa inatumika na vitu vingi.
Yeah.
Yeah.
Tunaingia mtaani, tunakata mtaa kwa mtaa.
Yeah.
Like, yeah, ni noma. That's perfect. Lakini mi natamani pia nikurudishe kwenye mwanzo wa safari yako ya kusimamia wasanii.
All right.
Achana na ujio wa Mtaa kwa Mtaa, tutakuja baadaye. Lakini ilikuwaje ukaamua kuwa manager, kuanza kuwa manage wasanii, na ni yupi alikuwa msanii wako wa kwanza kummanage?
Ah, okay. Kwanza mimi nilikuwa mfanyabiashara tu, mchuuzi wa kuuza pipi, sigara. So maeneo ambayo nilikuwa nakaa Ilala, kuna kijana alikuwa anaitwa Spince, anafanya mziki. Kwa hiyo akaniambia, brother, una kitu tunaweza tukafanya kazi. Nikamwambia kazi gani? Wewe nataka uwe meneja yangu na nini, na kuona kuna kitu unacho yani. Kaambia sasa mimi mbona hata shule yenyewe sijaenda, nimemaliza form 2, sijaendelea nini nini. Kwa hiyo nawezaje kumanage msanii? Ambia no, wewe usijali, mimi nitakuelekeza jinsi ya kunimanage.
Okay.
Basi alinifundisha vitu vya mimi kuwa basi vikao, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikifundishwa kitu ni mtu wa kukishika kwa haraka.
Safari ikaanzia.
Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwa hiyo Spince Seseme ndo alinifundisha mimi kuwa manager, na mimi ndo nilikuwa manager wake wa kwanza, na matunda yakaonekana baada ya mimi kuwa manager yake. Tulitoa.